Naitwa Mrisho Khalfan Ngassa, mzaliwa wa Mwanza, mchezaji wa Yanga wa zamani. Karibu katika kipindi cha Mwananchi Throwback. Historia yangu kwa Yanga toka nimejiunga 2006. 2006 nilijiunga na Yanga na nimecheza dabi nyingi, isipokuwa katika dabi ambayo naweza nikaikumbuka na iliweza kusisimua watu wengi kwa wakazi wa Dar es Salaam, tuseme Tanzania yote kwa ujumla, hata nje ya nchi ambao wanafuatilia dabi, kwa sababu dabi ya Simba na Yanga huwa ni dabi kubwa na watu wengi wanaifuatilia sana na kuitolea macho. Kwa hiyo ile ilikuwa kwamba tulicheza Kagera, tulicheza mechi Kagera na tulishinda. Baada ya kushinda tukawa tumetoka kule tumerudi Dar es Salaam, tukapitiliza moja kwa moja Zanzibar. Unajua na dabi zinavyokuwa, dabi inakuwa kwamba kuna changamoto nyingi, na dabi inakuwa kwamba mchezaji unakuwa karibu sana, yani viongozi wanakuwa karibu sana na wachezaji. Kwa hiyo kila kiongozi analeta hichi, analeta hichi, analeta hichi. Kwa bahati mbaya au nzuri, mimi nilipata malaria, afu nilikuwa nimeshahojiwa na mtu mmoja aitwa Molandi wa Champion kwamba vipi mechi, kwa sababu nilikuwa na swaiba wangu Jerry Tegete. Sasa tukawa na ubishani baina mimi na Jerry. Jerry anasema yeye atafunga na mimi naambia mimi nitafunga. Kwa hiyo yule Molandi akasema kwamba mnaweka nini? Mimi nikamwambia naweka nyumba zangu 5, nisipofunga basi nachoma nyumba zangu moto. Sasa baada tunaongea vile tuko Zanzibar, tumefika Zanzibar, tumefanya mazoezi kama siku moja, mimi nikapigwa na malaria. Pigwa malaria kali sana, alafu gazeti kesho yake gazeti inaandika kwamba Mrisho asipofunga goli anachoma nyumba zake moto. Kweli sasa watu kaanza pressure, simu nini nini. Kikweli sababu swaiba wangu wa karibu alikuwa ni Jerry na mimi nilikuwa nalala na Jerry. Jerry akaja na gazeti akanionyesha, bwana wa 1 2 3 hivi na hivi, unaliongeleaje hili swala? Nikamwambia bwana haina shida, bado siku 3 ni nyingi, kwa sababu nimetoka kucheza mechi Kagera na niko vizuri japokuwa naumwa. Kwa hiyo nikapiga vidonge asubuhi, nikaamkia bichi, nikafanya mazoezi bichi kidogo, jasho likawa limetoka. Nikaenda mazoezi jioni, mwalimu akaniambia wewe si unaumwa na taarifa imekuja kwamba una malaria 3, inakuwaje unafanya mazoezi? Nikamwambia hapana, inabidi nifanye tu mazoezi kwa sababu kuna vitu niliviahidi. Kweli nilipofanya, kwa sababu vitu vyangu vingi nilikuwa naviangalia mazoezini. Yaani ramani ya kwamba ya mechi inayokuja naangalia mazoezini. Kwa hiyo katika mazoezi siku hiyo nimefanya nikafunga magoli mawili. Mwalimu akasema, bwana wewe unaumwa kweli? Nikamwambia naumwa, lakini isipokuwa ngoja niweze kufanya tu. Kwa sababu nikafanya dakika 45, akaniambia fanya dakika 45 pumzika, kesho utaangalia tena utavyokuwa. Kweli nikafanya dakika 45, kweli katika mazoezi ya shooting nikawa nimefunga. Na mechi ya Simba ikawa imefika kesho yake. Sasa bwana mechi imeshafika, kwa hiyo kunywa maji mengi, nikawa kunywa maji mengi. Kwa maandalizi kwa ujumla yote yalikuwa ni mazuri, kwa sababu kukutana na Simba maandalizi huwa yanakuwa ni mazuri zaidi na zaidi na zaidi. Kwa kweli tupewa maandalizi mazuri na Yusuf Manji alikuwepo pale na akawa ameahidi kwamba tukishinda kuna kiasi fulani tunapata. Tumeingia kwenye mechi, mechi imeanza, bahati nzuri nikafunga goli ambalo nilikuwa sijawahi kuwafunga Simba katika dabi. Kwa hiyo nikawa nimewafunga siku hiyo,
Weka kwenye lango la timu ya Simba kule.
na wale watu wote ambao walikuwa wameweka dhamira sasa ya kwenda kuchoma nyumba moto, sababu walikuwa ishapanga kabisa, watu waishaweka vidumu nini, lakini mwisho wa siku wakashindwa kufanya kile ambacho walikipanga.
Mrisho Khalfan Ngassa alisema asipofunga basi nyumba zake zote alizokuwa nazo tano basi ziunguzwe moto.
Tumecheza ile mechi kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tumerudi nyumbani kwa sababu
Mashabiki wanashangilia, Simba walimjibu akiwemo.
Yusuf Manji akatuma ujumbe, bwana kama wakifikisha goli zaidi ya 5 basi naongeza kitu zaidi. Kwa hiyo sasa ikawa sasa ndani mule kwamba ni shangwe, kwa sababu tushajua kabisa ni hao tunawapiga nyingi. Kwa hiyo ile kwamba sasa kufocus na ile kwamba tunahitaji kwamba matokeo, ikawa kwamba sisi tunahitaji kwenda kushinda magoli mengi zaidi. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kiliweza kutokea, kwa sababu kukawa sasa mwalimu hawezi kuelekeza labda jamaa tunarudi kwa plani fulani, kwa sababu plani tulioingia nayo kipindi cha pili tulivyorudi, kwa hiyo mwalimu alikosa muda zaidi wa kuongea, kwa sababu kila mtu alikuwa na furaha kwamba anawaza mawazo sasa, hii bonus tutaipata ni kubwa sana, kwa sababu ni bonus kubwa sana ilitajwa. Kwa hiyo na mchezaji mara nyingi ukimtajia bonus kipindi anaenda kucheza huwa inamharibu kisaikolojia. Kwa hiyo anakuwa anawaza vitu viwili.
Sababu inashauriwa kwamba hata bonus ziwe zinatangazwa kabla ya siku 4 au 3. Nadhani kwa hapo utakuwa umenielewa. Tumerudi kucheza kipindi cha pili pale, dakika za mwanzo tu tukawa tumesawazishiwa goli moja, ikawa 3-1. Kadri muda jinsi alivyozidi kwenda, lakini sisi kidogo tukawa tumezidi kushuka, tofauti na mwanzo tulivyokuwa tumeanza ile tempa kwamba tunapeleka moto muda wote. Sasa tukawa tumeelemewa kidogo, tumeshuka. Na baada ya hapo tena wakapata goli la pili kwa muda huo huo wa kwenda sana, wakapata goli la pili. Sasa sisi wachezaji kwanza tukaambiana, bwana vipi, mbona imekuwa ghafla, ni kitu gani ambacho kinatokea? Kwa sababu hawa watu tulikuwa tumewazidi kila sehemu, mbona tumecheza tumerudi yani na pressure, yani hatujaja kwamba kufocus kwamba tulipoishia ndivyo tuendeleze pale tulipoishia, lakini sasa imeonekana kwamba sisi tuko chini, hao wako juu. Kwa hiyo kila mtu akawa anamwambia mwenzake, sasa kila mtu kaishapagawa. Umeona, unajua na uwanja wa Benjamin Mkapa jinsi ulivyo ni mkubwa na watu wakiwa wengi, kwa hiyo shangwe inakuwa kubwa, kwa hiyo hata nyinyi wenyewe mnakuwa hamsikilizani na ukuta timu pinzani imekuelemea. Kwa hiyo ile pressure unayopewa pale uwanjani inakuwa ni kubwa sana. Hata nyie mkiambiana kuna mengine mnaelewana, lakini sasa mkiwa kwenye hasira hamwezi kuelewana kabisa kwa jinsi wa uwanja ulivyokuwa umejaa kweli. Sasa tumeenda mpaka tumefikia hatua wakapiga goli la tatu. Sasa tukaambiwa washikaji, sasa hapa tukifungwa itakuwa sio kitu kizuri kabisa yani. Basi kama Mungu kaishaweka kwamba 3-3, basi tujitahidi zaidi ili tusiweze kufungwa goli la 4, kwa sababu watu wengi wapo nyuma yetu wanatusupport sisi. Sasa wakiondoka hapa kwanza tumefungwa, wakati sisi tulikuwa tunaongoza 3, itakuwa ni mambo mengine pia ambayo yanatuzunguka sisi na viongozi wetu, itakuwa ni kitu kibaya. Kwa hiyo tuliitana kama dakika moja hivi. Sasa tukasema basi wa mbele tafuteni goli, sisi wa nyuma tuweze kuzuia, lakini unajua tena mambo ya Mungu mengi, alipanga 3-3. Basi tukawa tumetoka 3-3, lakini hali haikuwa nzuri kwa sisi wenyewe tu wachezaji vyumbani. Ile furaha tuliokuwa nayo mwanzoni haikuweza kutimia tulivyotarajia. Kwa hiyo tukawa tumewapa wakati mgumu sana viongozi wetu, na pia tumewapa wakati mgumu sana mashabiki wetu. Na mimi mwenyewe japokuwa nilikuwa nimeahidi kwamba nisipofunga nyumba zangu zitachoma moto, wale watu sema ambao walikuwa sababu nimetoka tu nakutana na message, da, watu walikuwa nyumbani kwako hapa, kwa sababu nilikuwa kipindi hicho na nyumba yangu Yombo pale nilikuwa nimekaa. Sasa kuna watu walikuwa na madumu pale, walikuwa wanataka kuchoma ile nyumba kama nisipofunga, lakini nilivyofunga wakawa wameondoka na madumu yao, na hata Mwanza pia ilikuwa hivyo. Umeona? Kwa hiyo pia ni jambo ambalo mpaka kesho namshukuru Mwenyezi Mungu liliweza kutimia. Wengi wasema Ngassa wewe mtabiri sijui nini nini, nikamwambia hapana, utabiri wa mchezaji ni mazoezini. Mazoezini ukiona ufungi kwenye mechi huwezi kufunga. Lakini mimi kwenye mechi nimeona katika mazoezi nimefunga goli leo, kesho nimefunga, inayofuata nimefunga. Kwa hiyo huwa nakuwa niko fresh kabisa, naweza nikaahidi chochote. Umeona? Kuanzia pale kwamba najua ninafunga nafunga, naweza nikaahidi chochote. Ya, dabi nyingine ambayo nakumbuka ni ya Tusker ambayo Yanga tushinda 2-1, ambao goli alifunga Shamte Ali, ambayo nilimpita Kevin Yondani, ambayo ileta gumzo kidogo sababu alishikwa na msuli, nikawa nimemtangulizia, nikawa nimetoa cross akafunga Shamte Ali, ambao tulishinda 2-1. Katika dabi hiyo kweli maandalizi yetu yalikuwa ni mazuri kuelekea mchezo huo, kwa sababu kila mtu alikuwa na ari na morali kubwa, kwa sababu viongozi pia wanakuwa karibu yetu na mashabiki pia wanakuwa upande sana wa wachezaji, wanategemea makubwa. Kwa hiyo kila dabi wachezaji kikubwa wanatakiwa kwamba wajue kwamba hii dabi naenda kwamba kwa sababu natakiwa niwape furaha mashabiki wangu ambao wako nyuma, kwa sababu kwa mchezaji peke yako tu kwamba una wale fans wako wenyewe ambao wewe wanakutegemea, tofauti kwamba na ujumla wa timu, lakini kuna mtu mmoja mmoja kwamba anapendwa na mashabiki. Kwa hiyo kikubwa usiwaangushe fans wako ambao wanakuamini wewe kabla ya kufika kwenye timu, lakini pia katika timu yote nzima usiweze kuangusha mashabiki wako ambao wanakuamini kwa muda huo, ambao wanapenda sana dabi waweze kushinda, kwa sababu mpira wa Tanzania Simba na Yanga ndio mechi kubwa ambayo inaangaliwa na watu wengi sana. Enjoy soccer.